Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo ABEE Shemeji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo katika kijiji kilichokuwa anatibiwa Bibi Hajira tulikuwa tumevamiwa na majambazi na akaanza kuona na kijiji mmoja baada ya mwingine. Wanakijiji hawakuwa na sababu ya kujitoa muhanga na kubaki kimya kwa mtu asiyemfahamu, na ndio maana mwanaume mmoja akasimama wima. Najua alipo, yupo kule. Mwanaume akaongea kwa anaonyesha kidole kijumba kilichokuwa pembeni, kumaanisha Hajirat yupo humo. Majambazi wawili wakaelekea huko wakiwa na bastora zao mikononi, tayari kwa ajili ya kumaliza Hajirat. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kwelikweli itoa ABEE Shemeji, iliyotungwa na mtaalamu Emmanuel F. Kwai, ikiwa imesimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kinakwenda kujili ndani ya mwendelezo wa simulizi hii tamu kwelikweli. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App na WhatsApp ni 0677062012. Mtunzi wetu Emmanuel F. Kono kunampata kupitia page yake ya Facebook inayokwenda kwa jina la Stories za Kwai. Ni pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kwelikweli ABEE Shemeji. Kila kitu hakikuwa sawa kabisa. Kijiji cha Nazareth kilivamiwa na mtu asiyejulikana. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba mtu huyo alikuwa amemfuata Hajirat ili ammalize. Hilo lilijua. Kelele zilikuwa nyingi na hakufanikiwa kumkamata Pele baada ya kuingia ndani ya gari na kutokomea. Hivyo ilikuwa ni bahati sana kwake kwa sababu walikuwa wenye usongo kuliko kawaida, kwani wangemkatakata kama nyama ya buchani. Mmoja wanake kama ingia ndani ya kibanda alicholala Hajirat na kumwangalia, alimuonea sana huruma kuelewa ni kwa nini walikuwa wanataka kumuua msichana huyo ambaye bado alikuwa mdogo kufa. Kiufupi hakustahili kufa mapema namna hiyo kwa sababu alikuwa ni mwenye ndoto nyingi sana za kutimiza duniani. Lazima watamfuata. Huyu aliitwa Nkurumanzila ndiye mwanaume aliyekuwa ameshika simu na kumkata Pele mkono. Machale alimcheza. Kuna kitu kilimwambia ni lazima mwanaume huyo angerudi, kama sio kurudi na wenzake ili kumaliza zoezi. Alichofanya ni kumuita mwenzake ambaye alikuwa mkakamavu, akaanza kujadili namna ya kumtorosha Hajirat kutoka katika hatari inayomkabili mbele. Tutampeleka wapi sasa? Jamaa huyo akauliza kwa kumtizama Nkurumanzila kwa umakini sana. Popote pale, lakini tumtoe katika kijiji. Lini? Sasa hivi. Wakina mama wachache waliokuwa ndani wanampa dawa Hajirat walipewa taarifa hizo za kutaka kutoroshwa kwa Hajirat, japokuwa kulitokea mvutano mkubwa sana kati yao. Kuna wengine ambao hawakutaka kukubali, lakini mwisho wa siku waliunga mkono hoja hiyo. Watu waliafiki, lakini hawakuwa wenye uhakika kama jambo hilo lilikuwa ni sahihi kwa upande wao. Wakamtayarisha vizuri, wakihakikisha kwamba kwenye kumbeba hawatomtonesha vidonda vyake. Vilikuwa bado vinahitaji huduma na uangalifu wa hali ya juu sana. Hajirat akawekwa vizuri mgongoni, wakaanza kutoka naye nje wakitembea kuelekea katikati ya miti mingi, huku waliamini kwamba wangemsafirisha mpaka kijiji jirani na kumficha asionekane. Wakiwa katikati ya msitu wakisikilizia milio ya risasi, wakasimama na kutizama wakijua tayari kijiji chao kimevamiwa, lakini hiyo haikuwafanya warudi nyuma. Nina familia lakini, mzee alisema baada ya kukumbuka mkewe na watoto wake. Naelewa, siwezi kuiacha, wewe nenda tu. Lakini tafadhali wacha mimi nirudi. Mzee Nkurumanzila aligairisha safari yake na kutaka kurudi. Alipokumbuka familia yake aliumia moyo. Ilikuwa ni lazima arudi. Swala la kumuokoa Hajirat na uzito wa familia yake ndio ulimfanya ageuze, akashika simu na kurudi huko akiwa anakimbia kwa kasi kweli kweli, akimwacha mwenzake akiwa anasonga mbele, akiamini kwamba kijiji cha Nazareth hakikuwa salama kwa Hajirat. Kijiji cha Nazareth kiliwekwa chini ya ulinzi mkali sana. Wanakijiji waliuawa na kupigwa risasi za moto. Majambazi hayo yalikuwa yana hasira baada ya kumkosa Hajirat ndani ya kibanda hicho, walichodhani kwamba Hajirat yuko humo ndani. Mnajifanya hamtaki kusema sio? Jamaa kauliza baada ya kuwaua wanakijiji 9 tayari. Hakuna kitu kingine walichokuwa wanataka zaidi ya Hajirat tu. Na ndio maana baada ya hapo akaanza kuingia ndani ya kijumba kimoja baada ya kingine kumsaka mwanamke aliyetumwa amuue, lakini hawakuambulia kitu chochote kile. Mchezo ukawa ni ule ule, kupiga wanakijiji risasi na kuwaua ili waseme ni wapi Hajirat alipo. Ndani ya vifua vya wanawake wawili ndimo kulikuwa kuna silio ya wapi Hajirat alikopelekwa. Ilibidi mmoja wa wanawake hao asimame huku akiwa analia na kusema kila kitu kilichotokea. Akasema walipoelekea na Hajirat. Jamaa watatu wakatumwa wafuatilie, lakini huko walivyofika katikati umbali wa mita 20 waliuliwa na mzee Nkurumanzila aliyekuwa anatumia mishale na sime zake zilizokuwa na makali kote kote. Mzee huyo hakuwa kawaida, alipambana kufa kupona kutetea uhai wake. Alijaribu ni kumkata kichwa mmoja majambazi na kushika kichwa chake akielekea kijiji Nazareth ambako huko alikirusha kikadondoka katikati ya uwanja.
Majambazi wakatamani kukimbia baada ya kuona kichwa cha mwenzao. Hiyo iliwafanya wafyatue risasi ovyo ovyo huku na kule. Walivyokuwa wametulia kwa dakika moja, mwenzao akapigwa mshale wa tumbo. Hapo ndipo wakajua kwamba wasipokuwa makini wataisha wote. Wakaingia msituni wakiwa na silaha za moto wameshika. Katika harakati za mzee huyo kushika mshale vizuri ili afyatue, akapigwa risasi ya kifua akadondoka chini chali, huku damu zikimvuja nyingi sana. Alishaelewa tayari huo ndio ungelikuwa mwisho wake. Majambazi wakamfuata kwa kasi na kumuinua. Hajirati yuko wapi? Pumbavu zenu. Nimalizieni, lakini hamwezi kumpata mimi nawaambia. Mzee alizungumza maneno ya kutia hasira na kejeli juu, kana kwamba alikuwa na uwezo wa kuwadhibiti watu hao. Ukweli ni kwamba alielewa kivyovyote vile watu hao wasingeweza kumwacha salama hata siku moja. Alitaka amaliziwe tu. Hicho ndicho kilichotokea. Hapo hapo alipigwa risasi moja ya kichwa na kufa. Upande mwingine wa simulizi. Na naomba picha zangu zote unirudishie. Sikutaki ukome na unikome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Nitumie picha zangu zote ulizokuwa nazo. Mshenzi wewe, umekalia tu malaya, utakufa na magonjwa mbokoko wewe. Umemaliza? Nitumie picha zangu zote malaya mkubwa wewe. Poa. Yalikuwa ni maneno makali mno. Kasimu alikuwa amelala kitandani na msichana mrembo, simu yake ikiwa iko sikioni, anatukanwa matusi akipakwa shombo na mwanamke anayeitwa Dorothea. Hilo halikumuumiza sana moyoni, kwani alikuwa tayari amemchoka na isitoshe alishalala naye kitandani zaidi ya mara 9. Hakuwa na hasara kumpoteza, kwake ikawa ni kama asante Mungu. Kuna nini baby? Mwanamke aliyekuwa yuko pembeni yake akamhoji. Hiyo ni baada ya kumuona Kasimu yupo katika hali isiyokuwa ya kawaida. Kuna mpuza ananizingua hapa. Hebu subiri nimshughulikie. Kasimu alizungumza maneno hayo huku anaingia kwenye gallery ya picha zake za simu. Picha nyingi zilikuwa ni za wanawake. Alichokifanya ni kuchagua picha 32 na kumtumia Dorothea. Chini akaandika, chagua picha yako, sura yako nimeisahau. Ilikuwa ni lazima naye pia amfanyie dharau kubwa sana. Kwa nini nifanyie nyodo? Kasimu alijikuta akiwa ameropoka kwa sauti. Kitendo cha Dorothea kumpa makavu yake kilimuumiza moyo kwa upande fulani hivi. Babe, unaongea na nani? Darling, wewe acha tu. Vipi, naona haupo sawa. Kuna boya mmoja kanikera sana hapa. Ili kukatisha maongezi ilibidi Kasimu amvute karibu msichana huyo Sharon. Akamwendea mdomoni wakaanza kunyana ndimi. Zoezi hilo halikuishia hapo, akaanza kushikana shikana, kumaanisha kwamba inabidi warudie kwa mara nyingine. Hilo ndilo lilotokea, kwani Kasimu alianza taratibu kumwandaa Sharon. Alifanya kila juhudi ili kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri. Hiyo ndio ilikuwa sifa kubwa ya Kasimu. Alihakikisha kila kitu ameweka sawa, mechi kali ikaanza. Japokuwa alikuwa na Sharon kitandani, wametoka kumaliza kufanya tendo hilo la kuzini, lakini sura ya Yusrat ilivyomjia alijikuta akiwa anaumia mtima. Bado alikuwa anamzimia mwanamke huyo ambaye kwa wakati huo alikuwa na mahusiano na kaka yake. Hilo alilijua lakini hakujali. Bado hakuelewa ni kwa sababu gani Yusrat alikuwa amemchomolea na kumkataa wakati alikuwa kinyume kabisa na wasichana wengine. Hiyo ndio ikafanya apate usongo zaidi. Msomo Yusrat ukawa unafanya hataki kujua ni kipi hasa kinamfanya awe hivyo. Aliambia lazima ipo siku atamvua nguo yake ya ndani. Baada ya kutoka eneo hilo alipokuwa amekodi chumba maeneo ya Mbagala zake, Kasimu akawa ametafuta usafiri na kumwachia Sharon shilingi 10,000 kama pesa tu ya kuweka mfukoni na kula. Asante baby, wewe unaenda wapi? Sharon akahoji baada ya wote kutoka nje wanasubiri usafiri. Nataka niende Sinza mara moja. Kuna nini? Kuna mshikaji naenda kumcheki. Kuwa makini na kupenda, si unajua hilo? Ndio natambua. Walivyokuwa wameagana tu, Kasimu kama amechukua simu na kumwendea hewani mpenzi wake mwingine ambaye pia siku hiyo alikuwa na miadi ya kukutana Sinza Vatican. Waongee wanywe, ikiwezekana wafungiane chumbani. Hakutaka kupoteza wakati, akapanda daladala iliyokuwa imemfikisha Buguruni na hapo akawa amechukua daladala nyingine ya Mwenge Makumbusho. Alivyokuwa amefika hapo akawa amekodi pikipiki ambayo ilimpeleka mpaka Sinza Vatican, eneo ambalo walipanga wakutane na Irene Mriba, msichana mrembo wa Kikuli ambaye pia kwa muda mrefu alikuwa akimuinda. Alivyokuwa amefika ndani ya baa hiyo akaagiza soda na kuanza kunywa huku akiwa anatazama huku na kule. Ndio, nipo hapa, nishafika tayari. Muda sana hapa Sweet Bar. Mazungumzo hayo aliyafanya kwa njia ya simu akimtaarifu Irene kwamba alikuwa amefika tayari. Ni kweli, haikuchukua hata dakika mbili Irene akawa amewasili. Sifa mwanamke huyo ilikuwa moja kubwa ambayo ilimfanya Kasimu adate. Mwanamke huyo alikuwa na swaga, anaongea taratibu sana kwa mapozi. Mbaya zaidi alizungumza kana kwamba yupo chumbani, yani sauti ya pwani. Mambo Irene, namna Irene alivyokuwa ameivuta salamu hiyo ikamsisimua vibaya sana Kasimu. Akawa ni kama mtu aliyekuwa amepigwa na shoti ya umeme. Japokuwa siku hiyo alitoka kufanya ngono, lakini akahisi kama hali yake sio shwari tena. Kaa karibu. Asante.
Mhudumu alipofika, Irene kama ameagiza chupa kubwa ya dompo na nyama choma ya mbuzi. Ikamfanya Kasimu ameze mate mazito, akapiga hesabu za haraka haraka kichwani pesa aliyokuwa nayo, akajua kwamba singelikuwa makini siku yangeumbuka. Niweke na chips kidogo pembeni, alafu muite mtu wa jikoni kule kuna supu. Irene alikuwa akiagiza, hiyo ikamfanya Kasimu azidi kutumbua macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Yes, supu ipo, mkia, kongoro na nyama. Ulimi hauna? Upo pia, niletee. Irene alivyomaliza kuagiza akamgeukia Kasimu na kumwangalia. Vipi uko chuo vipi? Kasimu akauliza, lakini akili yake haikuwa hapo, japokuwa alikuwa amepachika tabasamu la plastiki ili ijulikane kama kila kitu kipo shwari. Lakini haikuwa hivyo, akili yake haikuwa hapo kabisa, ilikuwa ipo kwenye mahesabu ya pesa zake mfukoni. Achuo safi tu, nilikumisi kweli eti. Hata mimi. Wewe mbona uagizi? Mimi niko safi, nishakula tayari, labda tu maji. Jasho jembamba lilikuwa limeanza kumtoka Kasimu hasa aliposikia Irene anazungumza na rafiki yake simuni kwamba afike mahali hapo pia wazungumze. Akahisi kutetemeka kuliko kawaida, japokuwa jioni hiyo kulikuwa na upepo mwanana, lakini jasho jembamba lilimtoka. Akakumbuka vitu vingi sana na maigizo mbalimbali ya kwenye runinga, akazani kwamba vitu kama vile havipo leo hii vilikuwa vinamtokea puani. Akaona ni kitu gani akifanya, akili yake ikafanya kazi kwa kasi ya mwewe, lakini hakujua ni hatua gani achukue. Lakini tena baadaye ametokea msichana mwingine mrembo sana, rafiki yake Irene, naye ameagiza chips, mayai na kuku pamoja na savana. Kasimu akajikaza kisabuni. Kiukweli hakuwa na pesa ya kulipa kila kitu siku hiyo. Swala la kuosha vyombo ama kunyang'anywa vitu vyake kama simu na saa lilikuwa liko mbioni kutokea kama asingelilipa. Vitu vingi aliwaza, akatamani kukimbia, lakini aliamini kwamba kufanya hivyo atachafua CV yake. Ilipofika saa 2 usiku, bili ikaletwa mezani na kusoma shilingi 47,500 hizo Kasimu alitakiwa kuzilipa. Kwa hiyo hii ndio bili yote? Kasimu akauliza kwa kujiamini, lakini moyoni alikuwa na wasiwasi mwingi sana kama mtu mzima vile anayeoga nje. Ndio, ya kila kitu yani. Ndio kaka. Jikoni pia papa. Kasimu kama amezungumza na kumtazama dada huyo mhudumu ambaye alikuwa amegeuka na kumuita wa jikoni. Hapa ongeza, huyu dada anachukua take away ya kuku mzima eh. Nani huyo? Kasimu akauliza huku akiwa anamwangalia rafiki yake Irene ambaye alikuwa anataka kufunga chakula pia. Sasa sikiliza, dada kana nini na nini? Achana na hiyo take away. Amekula chips mayai na savana 5. Nipe bili yake. Karatasi kaletwa nyingine. Alichokifanya Kasimu akatoa pesa ambayo rafiki yake Irene amekula. Na huyu dada mhudumu akauliza ili ajue hatima malipo yake. Atalipa mwenyewe. Irene mriba macho alimtoka mno, wakati mwingine alizani huenda amesikia vibaya, akamtazama Kasimu na kujichekesha. Baby get serious eh? Nipo serious Irene. No bwana, dada njoo. Atakupa na kutania tu. Kasimu mpe bwana, utani mwingine ufai. Tufanyane wenyewe tu lakini sio kwenye biashara za watu eh. Irene akazani Kasimu anafanya utani na baadaye angemlipia, kwani katika mfuko wake hakuwa hata na thumuni ya shilingi 100. Alikuja kama alivyo na mkoba wake ndani ulikuwa na kioo pamoja na t-shirt. Amemne kuita peke yako, umekuja na mwenzako. Lakini rafiki yangu ndio amekuwakilisha sasa. Na nani we dada? Samani, unaishi wapi? Kasimu akamuuliza rafiki yake na Irene. Magomeni. Hebu shika 2000 utafanya nauli sawa? Kilichokuwa nakifanya Kasimu alikimaanisha, ingawa hakupenda lakini hakuwa na jinsi, kwani hata mwenyewe mfukoni hakuwa na pesa. Ili kutoa aibu akajifanya kukasirika kwa kitendo cha Irene kufika mahali hapo na rafiki yake. Basi na mimi naomba nauli basi niondoke kama huwezi kulipa. Irene alivyoona hivyo ikabidi adai hata pesa ya nauli ili akimbie msala. Akatamani ardhi ipasuke imfunike akimbie aibu. Nauli yako nimempa rafiki yako. Hakutaka hata kuongeza kitu kingine zaidi. Alichokifanya ni kusimama na kutembea mpaka kituo cha daladala, akimwacha Irene anasumbuliwa na mhudumu alipe deni alilokula. Nzuri sana hiyo. Sana tena. Viatu vilikuwa chini juu ya marumaru, kando kidogo kulikuwa kuna viatu vya kike pamoja na mkoba. Tuko upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Kwa pembeni ya kitanda kulikuwa kuna blazia pamoja na nguo ya ndani ya kike. Hata kama ulikuwa hujui kusoma, picha ilijionyesha wazi kabisa kwamba nguo hizo zilivuliwa kwa haraka, kwani zilitupwa tupwa huku na kule. Miguu yote miwili ya Yusrat ilikuwa begani kwa Ahmedi. Amekunjwa vizuri, gunzi lipo ndani ya mgodi, wanafanya ngono. Vitu alivyokuwa na hisi Yusrat havikuwa na kipimo chake. Mbaya zaidi, nyoka wa Ahmed alikuwa ndani. Ulimi wa Ahmedi unatalizi, mara unalamba shingo yake, mara masikio. Kitendo cha ulimi wa Ahmedi kupita juu ya chuchu zake ndipo akahisi kama roho yake inaacha mwili kabisa. Alizokuwa anahisi na kelele alizokuwa anapiga akiwa kitandani zilimfanya Ahmedi apandishe mori zaidi. Akamweka sawa kabisa na kumgeuza kwa upande. Hapo ndipo Hapo ndipo akapenyeza nyoka yake vizuri tena. Yusrati alizidi kelele akiwa anatolea puani huku akiwa na hema juu juu. Hiyo ilimaanisha amegusa sehemu husika. Haukuwa utani kwa sababu alianza kukinyonga nyonga kiuno chake taratibu huku akiwa anatoa ulimi wake nje kumaanisha anaomba denda. Ahmedi akafanya hivyo, wakaanza kulambana ndimi huku chini wakiwa wanazungusha viuno vyao aste aste, yani mdogo mdogo. Darling, unajua kuwa nakupenda sana. Hilo najua. Hata mimi nahisi ni zaidi yako. Sio kweli, mimi zaidi. Kungelikuwa na kipimo cha kupima ungejionea tu mwenyewe. Tafadhali usiniache, nitaumia sana eti. Siwezi kuacha hilo na kuahidi. Ukiwa tayari naweza nikaja kuroa nijue. Ni mapema nahisi, alafu baby nikuombe kitu? Yes, niombe. Kwa nini usitoke pale kwenu ukapange? Mimi kuja maeneo kama haya loji mara gesi sijui wapi sipendelei sana. Napenda kufikia kwako. Nifanyie kazi hilo swala mume wangu. Ushakuwa mtu mzima sasa. Ilikuwa ni mazungumzo baina ya Ahmed na mpenzi wake Yusrat wakiwa kitandani baada ya kutoka kufanya tendo hilo lililokuwa limewaleta duniani. Walikuwa walivyozaliwa lakini walikuwa wamejifunika shuka moja. Yusrat alikuwa kifuani kwa Ahmed. Anazungumza kimahaba na kila kitu kwake kilikuwa sawa. Alijiona yupo sawa kwa Ahmed na ndoto zake. Siku moja alikuwa awe mke halali wa Ahmed. Hilo aliamini lipo mbioni kutokea. Kila siku msichana huyo kwa Ahmed alikuwa ni kama mpya vile. Ukiongeza napo alikuwa ni msichana anayeona maili 1000 mbele. Alimshauri Ahmed afanye vitu hatua kwa hatua, na ndio maana akamwambia kwanza apange chumba ili baadaye iwe rahisi kwake kujitambulisha. Wazo hilo likamuingia vizuri sana Ahmed akilini. Sasa hivi unatakiwa kununua asset za ndani. Sawa mke wangu, nitafanya hivyo. Unatakiwa uwe gentleman. Hata siku mgeni anaingia chumbani kwako anasema yes, hiki chumba cha Ahmed. Fanya hivyo Ahmed, mimi ni wako nipo. Baada ya hapo baby, Ahmed akataka kujua zaidi cha kufanya. Ushauri wa Yusrat ukawa umemwingia kumoyo. Baada hapo sasa una save pesa. Ukifanikisha hayo nitakwambia hatua nyingine. Ahmed akaendelea kumshangaa Yusrat. Hakutegemea hata siku moja kama angelikutana na mwanamke wa sampuli hiyo. Sasa naanza kuamini. Kuamini ni baby. Every successful man has a strong woman behind. Akimaanisha kwamba kila mwanamume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke imara. Hilo lilikuwa wazi kabisa. Siku hiyo alizungumza vitu chungu nzima. Wakapanga mambo ya maendeleo katika maisha yao ya baadaye. Hapo ndipo Ahmed akagundua kwamba alikuwa anataka kuanza kutembea wakati bado hajajua kutambaa. Vitu alivyokuwa ameambiwa na Yusrat vikamuingia akilini. Hakupunguza hata kimoja. Mshahara wa mwisho wa mwezi alivyolipwa kaenda kwenye duka kubwa lilokuwa linauza makabati, akaingia ndani na kukaribishwa vizuri. Alitaka kuanza na kabati lake la nguo chumbani. Ile bei gani? Ahmed akauliza kwa kana fungua fungua makabati, kabati kubwa la nguo lenye kioo kikubwa mbele. 250,000. Mbona bei ya moto sana? Ahmed akashangaa akitumia Kiswahili cha ghetto kumaanisha bei ni kubwa. Ndio bei zake, hii ni kazi, huu mkataba kabisa, ni huu mlango wake hadimu sana kupatikana. Alafu angalia humu ndani, lina sehemu mbili, madro chini hapa, yani ni full gwamba yani. Muuza makabati na yeye akaanza kulipigia debe kabati lake ili apate pesa. Tatizo bei sasa. Wewe una ngapi? 200. Ongeza ongeza kidogo basi. Ana hiyo tu peke yake. Ya bei hiyo yapo yale pale. Hapana, mimi nimelipenda ile ile. Jazia jazia basi. Ninayo hiyo hiyo. Ah, top top ongeza 20 basi. Ahmed akapiga hesabu zake za haraka haraka kidogo na kutafakari kiasi gani alichokuwa nacho mfukoni. Mwisho wa siku akakubali akalipia pesa. Na ukodi gari kidogo alimaarufu kama Kirekuu, akapakia kabati na safari ya kwenda nyumbani kwake ikaanza. Akiwa njiani hakuacha kumwambia Yusrat kile alichokuwa amekifanya kupitia message. Hapo hapo simu yake ikaita, ni Yusrat ndiye alikuwa amepiga. Alipopokea akasikia busu. Kufuatia hapo akapongezwa sana. That's my boy, nakupenda Ahmed. Asante kwa kunisikiliza mume wangu. Na wewe pia asante kwa kunipa ushauri. Asante sija kwako kwa sababu ulikuwa na uwezo pia kukataa na kulipuzia wazo langu. Naanzaje kwa mfano? Wapo wanaopuzia. Anyway, tuishie hapo. Ndio unaelekea nyumbani sasa hivi eh? Ndio baby. Ushakula? Bado. Kwa nini sasa? Nilivyotoka ofisini tu direct mpaka dukani. Lakini nitakula tu, hata usijali. Okay sweetheart, nakupenda. Mimi ndo nataka kwenda kuchukua form za chuo hapo. Kuwa makini love, eh? Okay. Yalikuwa ni mahaba mazito. Kungelikuwa kuna mzani wa kupima mapenzi yao basi mzani ungevunjika unaambiwa. Ahmed na Yusra walipendana nyie kuliko kawaida. Kunja kona hapo. Ahmed akamwelekeza dereva akalikuwa kama kunja kushoto, akanyosha na barabara ya vumbi mpaka kwenye nguzo ya umeme wakakata kulia. Unapaki pale kwenye geti eh?
Apoa. Gari likawa limewashawasili getini. Ahmed akashuka na kufungua geti, akamsalimia mama yake. Jambo hilo liliwashangaza nyumba nzima. Mama kafurahi kumuona mwanae anaanza kukua sasa. Wakashusha kabati, dereva akapewa ujira wake na kuondoka zake. Ahmed hakuishia hapo, akamfinyia mama yake shilingi 30,000 mkononi. Usimwambie mzee kama nimekupa. Mwanangu, asante, ubarikiwe sana. Pale ulipotoa paongezeke mara 100 yake. Mama akatoa baraka. Ahmed akaingia chumbani kwake na kuliweka kabati vizuri. Moyoni alikuwa mwenye furaha kupita kiasi kwa hatua ile kama ipiga. Akamshukuru Mungu na Yusrati wake kiujumla. Twende upande mwingine wa simulizi tukiongelea uzuri na muonekano wa kuvutia wa msichana Yusrat ulizidi kumnyanyasa mtima wa mtoto wa bilionea George Charles, ambaye kwenye mamilionea waliokuwa hapo kwenye chati pia kijana huyo mdogo aliwekwa, lakini wachache sana walikuwa wanaijua sura yake. Pesa alizokuwa nazo na mali alizokuwa na miliki vilikuwa ni tofauti na muonekano wake. Hakuwa mtu anayejionyesha kwa watu. Bali na hapo alikuwa anavaa kawaida na kuendesha magari ya kawaida tu. Hilo lilikuwa linafanya watu wabishane mtaani kama ikitokea wakiambiwa yule ndiye bilionea George Charles, kitu ambacho kiliwafanya wafanyakazi wake wa kike ofisini wamzoe na kujigonga kwake. Baada ya kusikia hajaoa, yaani hana mke wala mtoto, wengi wakatamani nafasi hiyo. Kama kawaida, wanawake wengi wa kibongo hupenda wanaume wenye pesa na uwezo, walijipitisha kila kukicha, lakini hakuambulia kitu. Bosi kahawa, eh? Mwanamke ambaye alikuwa ni secretary wa George siku hiyo aliingia ofisini kwa bosi wake. Asante Monica, baadaye. Katika wanawake waliokuwa na ndoto ya kutembea na George Charles kimapenzi ni huyu Monica. Kila kukicha aliendelea kumuwinda, lakini hakufua dafu, kwani akili ya George ilikuwa kwa Yusrat siku zote, na ndio maana siku hiyo hakumaliza kazi zake. Nitie Emmanuel Bruno Ndungurwe. Monica akakatishwa mazungumzo, alichukizwa lakini hakuwa na la kusema. Akanyosha moja kwa moja mpaka ofisini kwa mkurugenzi msaidizi, akagonga na kuingia. Unaitwa na bosi. Sawa, nakuja. Mkurugenzi msaidizi Emmanuel Ndunguru alisimama wima na kujiweka vizuri, akanyosha mpaka kwa bosi wake. Simamia ofisi, hakikisha kila kitu kinaenda sawa. Natoka, kuna supplier watakuja wale hamaka wale. Wakishafika nipigie simu. Sawa bosi. George Charles hakuwa mtu mwenye maneno mengi sana. Iko ndicho kisa cha wenzake akiwa chuoni kumbatiza jina la baba paroko. Sura yake ilikuwa ya kipole sana. Siku hiyo alipanga baada ya hapo anyoshe moja kwa moja mpaka Kariakoo kwa na Yusrat. Kwa kikumuona tu angefarijika. Akatembea mpaka kwenye maegesho ya magari, akawasha na kuanza kutembea. Kichwani mwake alimwaza Yusrat tu, wala sio kitu kingine. Alivyowasili Kariakoo akaweka gari vizuri na kushuka. Akatembea mpaka dukani ambapo hapo kulikuwa kuna mkusanyiko wa wateja wengi sana. Akasubiri mpaka wapungue na ndipo kama amesogea karibu kabisa. Mambo. George Charles akatoa salamu huku akiwa anamtizama Yusrat ambaye alikuwa katika tabasamu mwanana. Hilo ndilo lilikuwa limefanya mapigo ya moyo ya George Charles yapige kwa nguvu sana. Nilikusubiri juzi hukuja. Ah, nilisafiri. Leo kuna mizigo mipya imeingia hapa, perfume nzuri kutoka Dubai. Si unajua Dubai walivyo na marashi mazuri sana. Kuna zingine zimetoka Oman. Yusrat akaanza kupiga debe. Fikra zake zilimtuma George yupo mahali hapo kama mteja, lakini haikuwa hivyo, bali mwanaume huyo alikuwa eneo hilo kimawindo. Hebu nipatie ile. Hebu subiri, chukua hii hapa, ni nzuri hiyo. Wakiwa katika maongezi hayo, mwanaume mmoja aliwakatisha baada ya kusimama pembeni ya George. Alikuwa ni Ahmed, amefika na kusimama pembeni. Hiyo ikamfanya Yusrat ashtuke bila hata kutegemea. Bana we. Umbali mrefu waliokuwa haikuwa rahisi kwa mtu yoyote kuwakuta. Tuko upande wa bibi Hajilat, japokuwa alikuwa hoi bin Taban, lakini alikaza mwendo. Mwanamke aliyembeba mgongoni mwake hakuwa na undugu naye, lakini alijisikia kumsaidia. Akazidi kusonga mbele mpaka alipokuwa ametokeza barabara ya lami ambapo kulikuwa kuna magari alikuwa anapita kwa kasi. Akajaribu kusubiri ili aombe msaada. Kutokana na mavazi aliyokuwa amevaa haikuwa rahisi kwa mtu yoyote ili kuhatarisha maisha yake kwa kusimamisha gari lake katika eneo hilo lenye msitu mnene na mzito. Alivyoona zoezi hilo ni gumu, akamlaza Hajilat pembeni na kusimama katikati ya barabara, lakini hapo ndipo alipoharibu kabisa. Kwani madereva waliokuwa wako ndani ya magari walipita kando na kutimua mavumbi. Hakukata tamaa, akazidi kupunga mkono. Gari lilokuwa linakuja mbele yake limewasha taa kali, lilimfanya aogope zaidi kwa sababu ilikuwa katika mwendo wa kasi sana. Chino, angalia mbele, kuna mtu yule pale, umemuona? Ndani ya gari kulikuwa kuna wanaume watano waliokuwa na silaha za moto, wana hasira kwa kiasi cha juu kabisa. Hiyo ni kutokana na kumkosa mwanamke waliokuwa na msaka kwa muda mrefu.
Walichoamua kufanya ni kuchoma kijiji cha Nazareti moto na kutimua kwa kasi ya ajabu. Wakiwa katikati ya safari yao wakitimua mwendo wa kilomita 20 kwa dakika, ghafla walimuona mwanaume akiwa amesimama mbele katikati ya barabara umbali wa kama mita 200 hivi. Mavazi aliyovaa yaliwaogopesha na ndio maana walikoki bastola zao ili kujihami kwa lolote litakalotokea. Atakuwa kichaa tu katokea huko porini bwana. Sio jambazi kweli? Kama ni jambazi basi itakuwa ni sawa na mbuzi kafia kwa muuza supu. Unataka kufanya nini? Nasimama. Hatuna haraka lakini niachie mimi. Mwanaume aliyekuwa anaitwa Chino ndiye ambaye alikuwa yuko nyuma usukani anaendesha gari, akapunguza mwendo na kusimama, bastola ikiwa katikati ya miguu yake, akiwa tayari kwa kufanya lolote lile. Akasimama na kufungua kioo. Naomba msaada. Wewe ni nani? Usiku unafanya nini hapa? Nisaidieni, kuna watu wanataka kutuua. Mwanakijiji huyo bila kujua anaingia kwenye mdomo wa mamba akasema maneno hayo. Msaada gani sasa unataka? Na mgonjwa, nataka tufike hapo mjini. Hakuna nafasi, tupishe. Nisaidieni, sina pa kwenda, nitakufa. Mwambie aingie. Jamaa mmoja ambaye alikuwa nyuma alionekanika mwenye mamlaka kuliko wote akaamuru, akawa kama ameingiwa na huruma hivi. Chino akakubali, akatelemka na kutembea kwa hatua chache, akamweka Hajirati mgongoni, akampakia ndani ya gari. Safari ikaanza mara moja. Kwa umbali kidogo tu walivyokuwa wametembea barabarani, mmoja akamtizama mwanamke aliyekuwa amekaa kushoto kwake amelala. Ndio huyu! Jamaa huyo akarupuka kwa sauti baada ya kumuona Hajirati yupo kando kando yake tena ndani ya gari. Aisee, hatari na nusu. Twende upande mwingine wa simulizi yetu. Weka bia nyingine, waongeze na hao wote kwenye bili yangu. Tutafika kweli? Niamini mimi, ngoma lazima ifike. Wewe ni mgeni wa barabara lakini nimeendesha magari mengi sana, Scania za kila aina, malori yale, masaa machache hapo tu tunaingia Mbeya Tanzania. Niamini mimi, kabla ya kuamsha popo inabidi nipunguze kichupa kwanza. Tutaondoka sasa hivi kweli? Tatizo lako nini sasa mjuni? Au wewe ni mgeni kwenye hizi kazi? Hapana. Sasa basi tu safari ni ndefu sana ise, tukianza kunywa hapo mapema hivi majanga ujue. Acha uoga dada, hebu ongeze nyingine. We kazi yako ni kutulia tu, kazi na dawa. Bwana Solomoni Kibwezi hakutaka kubanduka katika klabu ya pombe kabla ya kuweka vitu vyake kichwani. Ilikuwa lazima kwanza anywe pombe, kwani kwake ilikuwa ni kazi na dawa. Hakuwa peke yake, pembeni alikuwa na utingo wake ambaye siku zote humsaidia akiwa safarini na lori. Tabia Bwana Solomon ilikuwa ni ulevi wa pombe, yani pombe na yeye, yeye na pombe. Japokuwa huendesha gari vizuri kwa masafa marefu akitokea Afrika Kusini mpaka nchini Tanzania, ambapo kabla ya kufika ni lazima apitie nchi kama Zambia na Zimbabwe. Huendesha safari ndefu mno na yenye kuchosha. Bwana Solomoni siku hiyo alikunywa pombe nyingi mno usiku wa siku hiyo. Alivyokuwa ametaka kusimama akarudi kitini. Hiyo ilimwogopesha mpaka utingo wake. Solo, tutafika kweli? Shut up. Said shut up. Funga bakuli lako. Mimi nimeanza kuendesha gari enzi na enzi. Sasa hili ni gari, hebu tuondoke kwanza tuseme. Bwana Solomoni alianza kupepesuka hatua moja mbele 10 nyuma. Akatembea mpaka kwenye lori aina ya Scania lililokuwa na tela nyuma limebeba makontena mawili. Hili gari ni pulling, I say. Ingia kwenye gari bwashe, tuamshe popo. Breki ya kwanza na mimi hapa. Ngoma imesimama kidete yani. Pombe alizokuwa amekunywa dereva huyo aliyefahamika kwa jina la Solomoni usiku huo zilikuwa ni nyingi mno. Hiyo ilimfanya mpaka kichwa chake kiwe kizito kweli kweli. Anahisi kizunguzungu kikali sana. Hakutaka hata kukubaliana na hali hiyo. Akapiga lori funguo likaanza kunguruma. Akaweka gia na kulitoa. Hapo akaliingiza barabarani. Macho yote yalikuwa mbele barabara ya lami ambapo hakukuwa na magari mengi. Hiyo ilimfanya abadili gia namba 10. Lori lilikuwa lipo katika mwendo wa kasi usiokuwa kawaida. Kilichompa bichwa ni barabara hiyo kuwa nyeupe. Hiyo ilimfanya akae katikati ya barabara, akazidi kupandisha gia na kunyosha mguu. Lori lilikuwa katika kasi ya ajabu, mbaya zaidi ilikuwa limebeba makontena nyuma. Uoga tu, hapa tunafika zetu salama kabisa. Mimi ndo Solomoni, rais wa madereva wote duniani. Hii hata kama nikifa, kama huko mbinguni kuna magari, nitapewa cheo niwaongoze madereva wengine marehemu. Solomoni alijiongelesha akiwa anajitapa mwenyewe kwa akiwa anabadili gia na kucheza na usukani. Nilikuwa alikuwa dereva makini na ndio maana waliweza kuzikata kilomita 40 bila kupata shida yote ile. Alifika katika barabara tambarare akaendeleza mwendo wake ule ule.
Akiwa katikati ya barabara, mbele yake kulikuwa na kona kali ambapo hapo alikunja kwa kulala nayo akafanikiwa. Alifanikiwa kuikunja, akapandisha gia na kusonga mbele zaidi. Spidi ikazidi kuongezeka na kuwa kubwa sana. Wewe unalala? Unakaa kama mwanamke bwana. Amka. Solomon alikuwa amegeuka nyuma ambapo kulikuwa kuna kitanda, akasahau kuangalia mbele. Kitendo cha kurudisha shingo yake mbele na kutupa macho barabarani, hakuamini macho yake. Umbali wa mita 10 kulikuwa na gari ndogo aina ya Pajero. Mwendo wa kasi aliyokuwa nao ilikuwa ni vigumu sana kupiga breki. Alichokifanya ni kutoka saiti yake, lakini hiyo ilishindikana kwa sababu nyuma alibeba makontena. Alichojaribu ni kupiga breki, hapo ndipo alipofanya lori hilo lianze kusereleka vibaya mno. Majambazi waliokuwa ndani ya Pajero walishtuka baada ya kusikia mwenzao anapiga kelele kwamba mwanamke waliokuwa na msaka wapo naye ndani ya gari. Ilifanya dereva ageuze shingo. Ni kweli mwanamke aliyelala alikuwa ni Hajirat. Muue, dereva alisema sentensi hiyo na kugeuza shingo yake mbele. Alichokiona kilimshtua. Mbele yake kulikuwa kuna Scania kubwa lipo katikati ya barabara linakimbia kwa kasi kuja upande wake, kumaanisha kwamba asingechukua maamuzi ya haraka basi ilikuwa ni lazima wakutane uso kwa uso. Kwa kasi ya mwewe akazungusha usukani ili kukwepa ajali hiyo, lakini ilikuwa tayari amechelewa. Lilibeba kontena ambalo lilikuwa linasereleka liliwafikia na kontena zote kudondoka. Moja iliponda ponda gari hiyo vibaya sana. Ilikuwa ni ajali mbaya na ya kutisha iliyosababishwa na uzembe wa madereva kutokuwa makini barabarani. Kutokana na picha iliyokuwepo, hakukuwa na dalili ya mtu yoyote yule kutoka hai ndani ya gari ndogo. Damu zilitapakaa kwenye vioo zikianza kusambaa juu ya rami. Hakika ilikuwa ni ajali ya kutisha sana usiku huo. Basi bwana, turudi upande mwingine wa simulizi yetu. Unaambiwa siku zote wivu unahusika kwenye mapenzi ya kweli, lakini ukizidi unakuwa ni karaha na kero. Kitendo cha Ahmed kutokeza dukani na kumwona Yusrat anacheka na kutabasamu na wanaume kilimuuma mno. Fikira zake zikamwambia moja kwa moja kwamba wanaume hao wanakula naye sahani moja. Isitoshe mwanaume aliyekuwa amesimama kando yake alikuwa amevaa kawaida. Hiyo ndio ilifanya moyo wa Ahmed utibuke kwa kiasi cha kutosha, na ndio maana akaanza kumtizama kuanzia juu mpaka chini. Hakuelewa ni mwanaume wa aina gani kasimama naye. Hakuelewa mwanaume aliyesimama pembeni yake alikuwa na wazifa gani. Nimekuja kukutoa lunch leo, Ahmedi akasema kwa sauti ili George Chazi asikie. Sasa hivi? Ndio. Ngoja basi nimalizie. Sawa, nakusubiri. Ahmed akawa ameganda eneo hilo, akawa amekaba mpaka penati. George alivyoona hivyo alishindwa kuongea maneno mengine zaidi, akaga na kuondoka zake kumtafakari Ahmed ni nani mbele ya Yusrat. Wakati mwingine alikuwa nadhani huenda ni kaka yake. Moyo ulimuuma, lakini hakukuwa na jinsi. Hata hivyo aliapia ni lazima amwambie ya moyoni Yusrat, na ikiwezekana wafunge ndoa haraka iwezekanavyo. Hizo ndizo zilikuwa ni ndoto za mtoto wa bilionea anaitwa George Charles. Bana we. Japokuwa alifika mgawani na kuanza kula, lakini kwake bado kuna kitu kilianza kumsumbua. Kutaka kubaki kimya ilikuwa ni lazima aulize. Baby yule ni nani? Ahmed kama ibua swala kimtizama Yusrat machoni. Yupi baby? Yule niliyemkuta pale dukani. Ni mteja tu. Mbona alivyoniona akaondoka? Nilikuwa nishamalizana naye baby. Embo acha wivu, utakufa kwa pressure eti. Lazima nijue darling. Yes, ni haki yako. Naona leo ukaamua kunifanyia ziara ya kushtukiza eh. Ndio maana yake nilikuwa niko ofisini muda wa lunch ulivyokuwa umefika, nikasema no, ngoja nije kula na wewe. Unajua nakupenda sana eh. Naelewa hilo sweetheart. Asante sana kwa kulijua hilo. Siku hiyo Yusrat alitia fora ise, kila mtu alimwangalia. Hakuwahi hata siku moja kuonekanika na mwanaume wanakula pamoja tena wakicheka kimahaba namna hiyo. Waliokuwa wanamtaka msichana huyo waliingiwa na wivu, hawakuacha kumkodolea macho mpaka wanamaliza kula na Ahmed anamwachia pesa Yusrat yote walikuwa wanaona. Wakajua huenda msichana amempendea Ahmed pesa. Siku iliyofuata na wao kama wamejaribu kuiga, wakaingia na gia za pesa, lakini wakatolewa nje, wakatoswa. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa ameambulia kuwa na Yusrat. Msimamo wa binti huyo ulikuwa pale pale. Mtu yeyote yule hakuweza kumiumbisha na kuutingisha msimamo wake. Moyo wake ulikuwa tayari umedondoka kwa Ahmed, mwanaume aliyekuwa anaonyesha nia ya kuwa naye katika maisha yake yote. Hilo aliliamini kwa asilimia zote 100. Lakini upande wa mtaalamu wetu George Charles Mingo na misela aliyokuwa anapiga ilikuwa ni ya kiutu uzima. Hakutaka kufanya papala. Alishajiwekea ni lazima kabisa Yusrat angelikuwa wake siku moja, hata kama ingechukua miaka 100 mbele. Kila siku alikuwa akiwaza ni mbinu gani aitumie.
Akanunua mpaka dayari yake ndogo na kuandika njia atakazotumia. Kwa utu uzima aliyokuwa nao na kuishi sana Marekani kulimfanya awe mjanja na kufuata mambo hatua kwa hatua. Siku zote aliamini ya kwamba asingeliweza kulala na kuamka kesho yake asubuhi akiwa na Yusrat. Ilikuwa inahitaji mipango na mikakati madhubuti kabisa, na ndio maana akaandika kwenye dayari hatua 5 atakazofanya ili kumnasa Yusrat. Nampenda Yusrat, atakuwa wangu siku moja. George Charles alikuwa amejiapia kimoyomoyo huku sura ya Yusrat ikiwa kichwani mwake, akajenga kama taswira. Akamuona alivyokuwa katika tabasamu, akaenda mbele zaidi na kuwaza siku wao wanacheza kwenye bustani ya maua, mara wanakimbizana. Kifupi alikuwa ni kama anaangalia sinema ya Kihindi. Kama kawaida siku hiyo kazi hazikufanyika. Ilibidi amuite msaidizi wake kwa mara nyingine tena alimsaidia kufanya kazi zake. Akatoka na kuingia ndani ya gari lake. Safari ikaanza hapo hapo na kuelekea Kariakoo. Alifika dukani akachungulia huku na kule, lakini akamkosa. Akapata jibu la haraka haraka hapo hapo. Baada ya kuangalia saa yake ya mkononi akagundua kwamba muda huo ulikuwa ni muda wa kula. Akatembea kwa hatua chache mpaka kwenye mgahawa ambao jana yake alimuona Yusrat anaingia. Akazama ndani kweli. Alikuwa ni kama ametabiri vile, kwani alimuona akiwa meza ya mwisho kabisa. Akasogea mpaka mara alipo. Mambo? George Charles kama salimia. Safi, naweza kukaa? Ya, karibu. George Charles kama amevuta kiti na kuketi pembeni yake, akatabasamu kidogo na kumwangalia Yusrat usoni, aliyekuwa na sura ya kipole sana, macho madogo kama Mchina. Mashavu yametokeza kiasi kama mdoli. Hiyo ilimfanya George aendelee kumkagua kwa kitambo kidogo. Yusrat akaangalia chini kwa aibu. Inaelekea una aibu sana. George akavunja ukimya. Ndio, sipendi mtu aniangalie sana machoni. Unaweza vipi kuamudu wateja sasa? Na kama umegundua siwaangalii sana usoni kwa muda mrefu. Nitalichunguza hilo. Usijali. Umejuaje kama niko hapa? Na jana nilikuwa ninaingia hapa na jamaa mmoja hivi smart sana. Sijui ni nani. George kama uliza swali kwa mtego. Ah, kumbe uliniona. Yusrat kama ameelewa yupo mtegoni. Hakutaka kuingia akazuga. Hapo hapo chakula kikaletwa. Mimi nilete juice. George naye akawa ameagiza. Kilichofuata hapo ukimya ukatawala. Walivyomaliza kula George akawa ameomba azungumze mawili matatu. Hilo duka ni la kwako? George akawa ametaka kujua zaidi. Hapana. Umeajiriwa? Hapana, kwa wazazi wangu. Wazazi wako wapi? Wapo hapa hapa. Kuna duka jingine kule mtaa wa nyuma. Well, vizuri sana. Nimependa uchapakazi wako. Una elimu gani? Swali likamfanya Yusrat anyamaze kidogo na kumtazama George. Ilielekea maswali sasa yashaanza kuwa kero kwake. Kuna jibu la shombo alikuwa anataka kujibu lakini akaupiga mdomo wake stop kwanza. Sorry, unaishi wapi? George Cheza kama badili mada, alishaelewa swali lake lilikuwa kero. Ilala. Lini upo free? Ah, niko busy sina free. Mfano nikikutafutia kazi nyingine ufanye utaweza? Kazi gani? Marketing manager kwenye kampuni. Ya, nitaweza. Kwa nini nishindwe? Nimependa ukarimu wako, nataka nikuweke sehemu. Sehemu gani? Posta mpya Samola Avenue pale. Kuna nafasi pale nadhani itakufaa. Kuna kampuni moja inaitwa Hajire Mae. Moyo Yusrat ukapiga kwa nguvu, hakuelewa ni furaha ama ni mshtuko. Kirahisi rahisi namna hiyo anapata kazi tena kwa mtu ambaye hamjui. Wakati mwingine kuna vitu alikuwa ameanza kuvihisi, huenda mwanaume huyo ni fisadi tu, mpiga porojo. Anamtaka hivyo, anaingia kwa sera za kumtafutia kazi ili amvue nguo yake ya ndani. Baada ya kutafakari sana, akalitupilia wazo hilo mbali. Lini nije kuiona kwanza hiyo ofisi? Siku yote ile ukiwa tayari. Vipi Ijumaa itafaa? Saa ngapi? Nikitoka msikitini saa 7. Njoo. George Charles akasimama kidogo na kutoa kadi akamkabidhi, ambayo juu yake ilikuwa imeandikwa Hajiremea Investment. Chini imeandikwa Dealers in Furniture, Home Appliances, Stationaries and Importers of all kind of used cars. Kwa chini kidogo, Managing Director George Charles. Macho yake hayakuishia hapo, yalishuka chini na kuona namba za simu. Hakutaka kuliweka kichwani kwamba George Charles ndo huyo ambaye alikuwa anazungumza naye, kwa kuwa hakulikumbuka jina lake. Namba zako hapa ni zipi? Zote zile. Yusrat akamtazama George Charles na kushindwa kumaliza. Mambo yaliyoandikwa kwenye kadi yalikuwa tofauti na yeye, na ndio maana hakuzingatia sana. Akajua ni wale wale matapeli wanaochonga vitambulisho fake ili watongoze wanawake. Hata baada ya kuwaza hayo yote hakutaka kupuuzia. Siku hiyo waliachana, akarudi dukani kama kawaida. Hakutaka kuambia wazazi wake wala Ahmedi juu ya jambo hilo. Ilivyofika tu siku ya Ijumaa baada ya kutoka kuswali, akatafuta bajaji iliyompeleka mpaka posta. Baada ya kushuka akatafuta kadi na kuanza kupiga namba za simu. Ya kwanza haikupokelewa, akajaribu namba ya pili ya chini, ilivyoita ikapokelewa wakati huo huo. Habari, unaongea na Hajimea Investment, tukusaidie nini? Sauti nyororo upande wa pili kama imesikika. Yusrat akatulia kidogo, hakuelewa ajitambulishe vipi. Nahitaji kuzungumza na.
Jina likawa limemtoka. Akachukua kadi na kuangalia. George Charles. Jina lako nani? Yusrat Sulemani. Zungumza tu, tunaweza kukusaidia. Amesema nionane naye. Yupo kwenye kikao, subiri kidogo. Hakukaa sana, baada ya dakika 5 simu yake ikaita. George akawa tayari amepewa taarifa na ndio maana akampigia. Upo wapi? Hapa Samora Avenue, kwenye hili sanamu hapa. Sawa, nakuja. Yusrat akasimama na kutulia ili kumsubiri mwenyeji wake. Akiwa amesimama kahisi kuna mtu alikuwa amemshika bega. Alipogeuka kapigwa na butwaa la wazi wazi kabisa. Ahmed. Yusrat akasema kwa mshtuko akiwa ameyatumbua macho yake haamini. Kilichomuogopesha zaidi, pembeni kwa mbali George Charles alikuwa anakuja. Hapo ndipo mapigo yake ya moyo yakazidi kudunda kama kitenesi. Hofu ikamtanda, akazidi kumwona George anazidi kumsogelea pale mahali alipo. Ayayay. Paka mimi nimeshtuka msikilizaji. Ili hatari na nusu. Alafu hiyo nusu yenyewe nayo ni hatari sana tu. Moyo wake ulipiga kwa nguvu ukataka kutokezea nje ya kifua. Wasiwasi wake ulikuwa katika kiwango cha juu kabisa. Alishaelewa nini maana yake kama Ahmed angemwona George Charles mahali hapo. Akahisi kutetemeka mpaka mkojo ukataka kumpenya ndani kwa ndani. Lakini hapo hapo akili yake ikafanya kazi kwa kasi ya kimbunga. Darling, umenionaje? Njoo kunikwambia kitu. Yusrat akamvuta Ahmed kando kando ya barabara. Akamweka pembeni kabisa. Kazi ya Yusrat ilikuwa ni kusali kimamua Ahmed asigeuke nyuma kwa angemwona George. Unafanya nini huku love? Yusrat akameibua swali, akimwangalia George kwa jicho la pembe, ambaye alisimama akiwa anaongea na simu. Ofisi yangu iko pale mbele. Wapi? Pale Benjamin. Nipeleke nikapaone. Yusrat akasema kwa haraka huku akiwa anamvuta Ahmed mkono. Lengo lake la kufika posta halikuwa hilo hata kidogo. Ilikuwa unaona George ambaye alimwahidi anamtafutia kazi, lakini badala yake akakumbana uso kwa uso na Ahmed. Alijisikia vibaya lakini hakuwa na jinsi. Ilikuwa ni lazima aepushe ajali hiyo ambayo chanzo angelikuwa ni yeye. Wakavuka barabara upande wa pili, lakini Ahmed akasimama na kumwangalia Yusrat. Bibi, ofisi yangu ile pale juu. Sawa, twende. Kwa sasa hivi haituleta picha nzuri. Isitoshe bosi yupo. Itakuwa ni ngumu kidogo kuanza kuingiza wageni alafu ndo kwanza kazi nimeanza juzi. Bibi, usijali, lakini ningependa kujua ofisi yako. Hilo ondoa shaka, siku moja utafika tu. Wakiwa katikati ya mazungumzo, simu ya Yusrat ikaanza kuita. Akaitoa kiuoga kweli kweli kuangalia juu ya kioo, aliyekuwa anapiga alikuwa ni George Charles. Akatafakari kwa muda na kutulia kidogo, akamtazama Ahmed ambaye alikuwa akimwangalia. Simu ikaendelea kuita mpaka ikakata. Ikaanza kuita kwa mara nyingine. Swala la kuacha simu hiyo mpaka ikate kwa mara ya pili lingelizua hali ya sintofahamu kwa Ahmed. Hapo hapo akapokea na kuweka sikioni. Na kuja sasa hivi, kitendo cha kuzungumza maneno hayo akakata simu na kumtazama Ahmed ambaye macho yake yalionyesha kutaka kujua simu hiyo alipigwa na nani. Kuna mteja pale dukani ananisumbua sana ise. Dukani umemwacha nani kwani? Hafsa. Sawa. Mwai basi huyo mteja, mimi bado nipo kazini. Ulikuwa umekuja kufanya nini posta? Kuna mtu nilikuja kumuona. Acha niwahi basi, tawasiliana. Ahmed akatembea na kuingia ndani ya ofisi akimwacha Yusrat nje. Hiyo ndio ilikuwa nafasi yake kuchukua simu na kumtafuta George hewani, akimwambia msubiri upande wa pili. Baada ya kumaliza hapo, akavuka barabara mpaka upande aliyokuwa amemuona George Charles, ambapo huko alimkuta akiwa amesimama. Akaachia tabasamu kidogo na kumsalimia kwa staili ya kupeana mikono. Nilikuona hapa mara ukapotea ghafla, ulienda wapi? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa George Charles. Nilienda pale Benjamin. Okay, twende ofisini nikakuonesha. George Charles na Yusrat wakawa wameanza kutembea kwa miguu mpaka walipokuwa wamefikia jengo moja kubwa na kuingia ndani, ambapo nje kulikuwa na walinzi walikuwa wamesimama wakampa heshima kubwa sana George. Mgeni wangu huyu, siku yote mkimwona hapa msimsumbue hata kidogo. Maagizo hayo aliacha mlangoni akiwaambia walinzi wake ambao bila kubisha wakaitikia. Alivyoingia ndani kama kumbana na heshima zisizokuwa na idadi kamili. Anaitwa Yusrat, mkimwona hapa mruhusuni apite. Siku hiyo Yusrat alijihisi kama vile malkia, jinsi George alivyokuwa anampitisha ofisini akimtambulisha mbele za watu kama mgeni mmoja maalum sana. Hiyo ilifanya wafanyakazi wake mpe heshima. Bado alishindwa kuelewa kama George ndiye mmiliki wa ofisi hiyo nzima ama aliwapanga watu wajifanye kumpa heshima ili ampumbaze. Mbele yake kulikuwa kuna wasichana warembo walikuwa wamevalia sare zinazofanana. Wapo nyuma ya kompyuta zao. Yusrat alizidi kustaajabu juu kabisa, akaona kombe kubwa chini lilikuwa limeandikwa pongezi, alafu jina la George Charles pembeni yake. Bosi, kuna haya mafaili hapa, wanahitaji TPA yapo tayari. Mmoja wa wanawake akatokeza na kumsogelea George. Nileta ofisini baadaye. Alafu alikuwa amekuja Philipo, anadai kasha kutumia kwenye akaunti yako. Anasubiri quotation. Hilo swala lipo kwa Freddy. Analishughulikia, nenda ofisini kwa Freddy kule. Muulize alafu uje kunipa jibu. Yote hayo alikuwa anasema mbele ya Yusrat. George akapiga hatua nyingine mbili Akiwa na Usrat pembeni, akawa amefuatana na mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa tai shingoni, kachomekea mkanda nje. Nimetumiwa email, utahitajika tena kwenye kikao kesho asubuhi sana bosi. Tata Investment. Nitumie kwenye email nitaikuta. Sawa bosi. Ubizi aliyokuwa nao George ulimfanya Usrat atake kuuliza maswali mengi, lakini kwa wakati huo alinyamaza kwanza mpaka alipokuwa amefungua mlango mkubwa ambapo ndani kulikuwa kuna uwazi mkubwa, masofa ya gharama, na pembeni kulikuwa kuna meza kubwa iliyokuwa imenakshiwa vizuri. Juu yake kulikuwa na kompyuta mbili. Nyuma yake kuna kiti kikubwa sana cha kuzunguka. Juu pembeni ya kuta hizo kulikuwa kuna picha kubwa ya George akiwa katika tabasamu. Alivyochunguza vizuri akagundua kwamba haikupigiwa sehemu yoyote ile barani Afrika. Picha hiyo ilionyesha akiwa amesimama juu ya mabarafu. Have a seat, akamaanisha kwamba kaa kitini. George akasema na kunyosha mkono kwenye moja kati ya viti viwili vilivyokuwa pembeni yake. Yusrat akataka kukaa kwenye sofa. No, njoo hapa. Feel free, relax. George akasema akawa amechukua remote ya kiyoyozi na kubonyeza, chumba kizima kikajaa ubaridi. Kofi ama chai? Kofi ni kahawa, msikilizaji. Hapana, nina haraka. No, weka baraka kwenye ofisi. Hapo Yusrat akashindwa cha kujibu. Silence means yes. Ukimya unamaanisha ndio. Alichofanya George ni kuinua mkonga wa simu akaagiza kahawa vikombe viwili. Na dakika moja mlango ulifunguliwa na kaingia mwanamke aliyekuwa ameshika vikombe viwili. Akitumia tray akawa ameweka mezani na kuondoka zake. Katika vitu ambavyo hakuwahi kuviona ni hivyo, mambo kama hayo kwa Yusrat yalikuwa ni mageni kabisa. Alizoea tu kuangalia kwenye filamu jinsi mabosi wanavyokuwa wanasalimiwa na kuagiza wakipewa heshima. Akajua huenda ni maisha ya kuigiza, lakini haikuwa hivyo. Yusrat akaenda mbali zaidi na kutamani siku moja awe na mamlaka kama George, awe anaheshimika kila kona. George, Yusrat akaita baada ya kushusha kikombe cha kahawa mdomoni na kukiweka mezani. Yes please. Ofisini yako? Ndio. No, sio kweli. You are kidding. Akimaanisha kwamba anatania. Why should I? Akimaanisha kwamba kwa nini? Hongera, hongera sana. Asante. By the way, maliza kahawa uende ukaone ofisi yako. Ukiwa tayari uje uanze kazi. Kumbe ulikuwa serious? Ndio, ulijua utani. Ilifanya Yusrat amalize kahawa yake haraka haraka ili akaoneshe ofisi hiyo, kwani jambo hilo kwake lilikuwa ni kama zari la mentari. Hilo halikuwa tatizo kwa mwanaume huyu George Charles. Wakasimama na kutoka nje, ambapo huko upande wa pili mlango wa tatu kulikuwa kuna mlango. Walifungua kama mkutano na ofisi yenye meza mbili, lakini bado rangi ilikuwa haijapakwa vizuri, kumaanisha kwamba ilikuwa katika marekebisho fulani fulani. Hii ndio itakuwa ofisi yako, by kesho kutwa itakuwa tayari. Are you ready? Akimaanisha kwamba uko tayari. Yeye akasema na kuuliza swali fulani aliyokuwa nayo Yusrat haikuweza kuelezeka kiwepesi. Akatamani amrukie George ambusu, lakini hilo asingeweza kulifanya. Shukrani alizotoa hazikuweza kuelezeka kiwepesi. Swala hilo halikuishia hapo, akalipeleka mpaka kwa wazazi wake, na kama ilivyo akaelekeza kila kitu kilichotokea na mtu anayetaka kumpa kazi. Na shule je? Baba akauliza, akataka kujua mpango mzima wa binti yake. Nitasoma pia. Sasa utawezaje kupanda farasi wawili kwa wakati mmoja? Asio farasi wawili baba. Naenda kufanya kazi. Wewe mwanaume unamfahamu? Ndio, alinipeleka ofisini kwake. Dunia imebadilika sasa hivi. Kuna matapeli wengi sana mwanangu. Mama naye kama ametia neno, siku hiyo alikuwa sebuleni wanakula chakula cha usiku. Kabla ya kuanza tunahitaji kumuona huyo kijana hapa. Hilo lina tatizo wazazi wangu. Uondo mkakati wa wazazi hawa waliokuwa makini na binti yao kulivyopambazuka tu, akamtafuta George Charles hewani na kumpasha habari juu ya kila kitu kinagaubaga. Hilo jambo dogo sana kwangu, labda kama kuna lingine. Ni hilo tu George. Sawa, saa ngapi nije? Jioni ya saa 11 ama 2 hivi. Nipo utaratibu. Tutakutana Ilala Boma. Okay. Yusrat alizidi kuwa mwenye furaha akiwa dukani, akataka kumpigia simu Ahmed ili amueleze kila kitu kilivyotokea. Ghafla mteja akatokea akasahau na kuanza kuhudumia. Upande mwingine wa simulizi, nia yake haikuwa kutafuna kama Big G kisha baadaye kumtema. Alikuwa anataka awe mke wa maisha, anzae naye watoto, wajenge familia. Ndio maana alipambana usiku na mchana ili ahakikishe ya kwamba anamweka Yusrat kwenye himaya yake. Kitendo cha hatua yake ya kwanza kufanikiwa ilikuwa ni shangwe ndani ya mtima wake. Lilivyokuwa limekuja swala la kutaka kwenda kwa wazazi wa Yusrat wamjue likawa ndo dogo kabisa yani. Akamini ndo lingekuwa lina umuhimu zaidi kufahamiana na wazazi wa mwanamke huyu anayempenda. Siku hiyo alivyokuwa ofisini akatafakari vitu vingi sana, hususan nguo atakayokuwa ameivaa. Ilikuwa ni lazima avae nguo ya heshima, na ndio maana ilivyotimu saa 10 jioni akawasha gari na kuelekea nyumbani kwake Masaki. Huko alivyofika tu akanyosha mpaka chumbani kwake kabatini na kuanza kuangalia nguo yenye heshima. Akafanikiwa kutungua suti ambapo alitafuta na shati jeupe, akatoka mpaka sebuleni na kumpa mmoja wa wafanyakazi wake. Nipigie pasi hiyo. Sawa boss.
Alivyotokeza dakika mbili baadaye akawa amekuta tayari nguo zimenyooka, akavaa na kuweka tai yake vizuri shingoni. Alivyotaka kuvaa koti na nafsi ikamwambia hapana. Hivyo ulivyo umetoka chicha kweli kweli. Akanyosha mpaka kwenye kioo kikubwa na kujitizama. Kila kitu kikawa kimekamilika. Kilichomchanganya ilikuwa ni aina ya gari. Hakuelewa atumie gari aina gani, kwani kwenye maegesho ya magari kulikuwa na magari 8 ya kifahari na 4 ya kawaida. Jumla ilikuwa na magari 12 ya kutembelea. Hapo ndipo alipochanganyikiwa, na siku hiyo hakutakiwa kwenda nyumbani kwa wazee hao kizembe. Ilikuwa ni lazima aende amevimba, na ndio maana kama amepata wazo hapo la kumtafuta mfanyakazi wake. Nitolee Vogue kwenye parking, ifute vumbi. Akiwa juu ghorofani alimwambia mfanyakazi wake jambo hilo likafanyika. Wakati huo lilikuwa ni gari la gharama sana. Hakupenda kulitumia isipokuwa kwenye vikao vyake vikubwa, na ndo hupenda kutumia gari hilo la kifahari. Mambo yalivyokwenda vizuri, akaingia ndani ya gari, akarudisha kinyume nyume na kulitoa ndani ya geti. Akatoka nje kwa akiwa anaanza kufanya mawasiliano na Yusrat. No, mimi sijaafiki. Ahmed please, nimekuambia nimepata kazi. Sio ghafla hivyo, mimi sio mtoto mdogo. Sasa ulikuwa unatakaje mume wangu? Bado hujamaliza shule, huna vyeti. Inawezekana vipi? Hapo kuna namna, hakuna kitu chochote kile. Huyu jamaa anakutaka tu, niamini ninachokwambia. Ahmed mume wangu, sio kama unavyofikiria. Sio wanaume wote wako hivyo. Hautujui sisi wanaume wewe. Hizo ni njia tu za kuweka karibu. Naelewa kila kitu hapo. Sasa nifanye nini? Achana na hiyo kazi, sitaki. Yusrati alikuwa simu anajaribu kumuelewesha Ahmed mchakato mzima wa kazi ulivyokuwa na jinsi itakavyokuwa, lakini ilikuwa ni tofauti na alivyotegemea. Ahmed aligoma na kukataa katu katu. Hiyo ilitokana na wivu. Jambo hilo likamfanya Yusrati apate kibarua kingine cha kumshawishi. Basi chagua kimoja, mimi ama kazi. Yusrati akatamani kulia machozi. Kila kitu kwake kilikuwa kigumu kuchagua, ni kweli. Siku zote alimsikiliza sana Ahmed na kumtii, lakini katika swala hilo akawa mgumu kidogo. Nakupenda Ahmed, lakini pia usichukulie hiyo kama advantage ya kuniburuza buruza tunavyotaka. Yusrati akaongea kwa ukali kidogo. Na sasa langu yalielewa, kuna mawili, kubaki na mimi ama hiyo kazi. Vyote. T T T. Yusrati akajibu na kukata simu kwa hasira. Nauma hiyo. Usiombe kikute msikilizaji. Inamaanisha kwamba kama ni Ahmed, usiombe kitu kikukute, nauma sana yani. Sana. Sikwambie mtu. Sema sawa. Ni kazi yangu kusimulia, au mengine yanihusu. Yusrat alikuwa amekasirika kwa kiasi cha kutosha. Kitendo cha Ahmed kumnyima asifanye kazi kilitafsirika kama ubinafsi fulani hivi. Japokuwa upande wa pili wa shilingi alikiri kwamba mwanaume huyo ana haki ya kumzuia, lakini haikuwa mapema namna hiyo, kwani bado hakuwa mume wa ndoa. Kuna vitu alikuwa ana uwezo wa kuvipiga vita, lakini sio katika swala la kutafuta maisha. Yusrat hata siku moja hakutaka kuja kuwa mwanamke tegemezi. Alikuwa anataka siku moja aheshimiwe, aitwe boss lady, awe na pesa nyingi kwenye akaunti, atembee nchi anazotaka, asafiri siku yote anayojisikia. Ndio maana alivyokuwa amesikia je anataka kumpa kazi, alichangamkia fursa hiyo haraka sana iwezekanavyo. Akawashirikisha hadi wazazi wake ambao hata wao walimuunga mkono. Iweje sasa Ahmed akatae? Yeye kama nani? Mpenzi? Hayo ndio maswali ambayo alikuwa anamzunguka kichwani mwake Yusrat. Licha ya hayo, moyo wake ulimuuma kumkatia simu. Akatafakari tena upya, akanyanyua simu yake na kumtafuta Ahmed hewani. Matokeo yake simu iliita bila kupokelewa. Hakukoma, akapiga tena. Alivyoona haipokelewi, akatuma ujumbe mfupi, pokea simu mume wangu. Akajaribu kupiga tena lakini haikupokelewa. Alivyotulia kama dakika 5 hivi simu yake ikaita. Akashtuka. Aliyekuwa anapiga simu si mwingine bali ni George Charles. Yusrat akafikiria kidogo, akapokea na kuiweka simu sikioni. Ndio nakaribia kufika hapo, uko wapi? Mimi ndo nataka kutoka. Basi nikifika ile la boma nitakwambia. Simu ilivyokatwa, Yusrat akawa ameanza kujiandaa ili akaonana na George Charles kisha waelekee nyumbani. Akamtambulisha kwa wazazi wake kama mwajiri wake. Akiwa katika harakati za kutaka kuondoka, akachukua simu na kumtafuta Ahmed kwa mara nyingine tena. Darling, I'm so sorry. Akimaanisha kama mpenzi nisamehe. Hilo neno la kwanza kulitamka Yusrat baada ya simu kupokelewa. Usijali, umekasirika? No, nipo okay. Asante mume wangu, samahani kwa kukatia simu. Babe, usijali, kuna kazi namalizia hapa, nitakutafuta. Okay darling, I love you. Me too. Ahmed alitikia kwa unyonge na kukata simu yake. Ilimuuma ajabu, wivu kapanda na kuwa katika kiwango cha juu kabisa. Maongezi alikuwa anazungumza na Yusrat kwenye simu kwamba yuko shwari ilikuwa sio kweli, kwa sababu alikuwa anaumia ndani kwa ndani. Kitendo cha Yusrat kumkatia simu katikati ya maongezi kilimuuma mno. Akatafsiri moja kwa moja jambo hilo kama dharau.
Hata hivyo hakuwa na la kufanya zaidi ya kufanya kazi zilizokuwa ziko mezani kwake. Jioni ilipofika akafunga hesabu vizuri na kuweka kila kitu mahali pake. Siku hiyo hakutaka kwenda nyumbani, alikuwa anataka kwenda sehemu moja iliyotulia apumzike na kutoa mawazo yanayomkabili. Wazo lilomjia ni kwenda Texas Pub. Huko ndiko aliamini atapoteza mawazo na kufikiria mambo mengi kuhusu maisha yake kwa ujumla. Akakodi bajaji iliyompeleka Msasani karibu na kituo cha macho. Akaingia ndani ya pabu ambapo hapo kulikuwa kuna wazee kwa vijana waliokuwa wanakunywa pombe wakifurahi. Hapakuwa na vurugu sana eneo hilo na ndio maana alipapenda. Akatembea mpaka kaunta na kukaa kiti kirefu. Nipe red wine. Akamwambia dada mmoja hivi wa kaunta. Wine ikapimwa pale akapewa kwenye glasi. Akachukua simu yake na kuanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook ili kuperuzi peruzi mambo mbalimbali. Glasi ya kwanza ilivyoisha akaagiza nyingine. Kuna kitu alikikumbuka cha ghafla sana, akaanza kutafuta namba mpaka alipokuwa amemfikia Kasimu. Akamtafuta hewani. Dogo uko wapi? External hapa. Una mishe gani? Nipo tu naenda home. Sasa sikia, tafuta pikipiki uje hapa Texas Msasani. Kuna nini bro? Dogo njoo. Njoo ule bata. Bro bwana, poa nakuja. Lakini mtonya bodaboda sina. Nitakulipia njoo. Poa. Siku ya Mary alitaka kufurahi na mdogo wake. Kwani tangu aanze kazi yako haikumtoa wakiwa kwa sehemu. Akaagiza tena glasi ya tatu ya pombe. Baada ya hapo akaanza kuhisi vitu vinapanda kichwani taratibu. Hakuwa na hili wala lile, akahisi kuna mtu anamshika begani. Alivyokuwa amegeuka hakuamini macho yake. Sura ya mwanamke huyo isingeliweza kumtoka hata kidogo. Akasimama kwa heshima na kumpa mkono. Anei, Ahmed. Sasa naanza kuamini milima haikutani lakini binadamu wanakutana. Kabisa. Unajua nimekuona tangu kule nikaona kufananisha huyu sio Ahmed kweli. Sasa ulivyogeuka kule nikasema hasa ndo wewe. Wacha bwana. Na sasa ushamaliza chuo. Ah, nashukuru Mungu kitabu kimeisha. Nimepata sehemu ya kujiegesha. Wapi huko? Na mimi unipe kibarua bwana. Ahmedi akaweka utani kidogo. Acha bwana masiara. Nasikia sasa hivi umekuwa mkurugenzi posta huko. Sijui ofisi gani huko. Hongera sana bwana. Habari hizo kamshtua kidogo Ahmedi. Nani amekwambia? Hapa duniani utanyimwa chakula lakini sio maneno. Una maneno wewe, unakunywa nini? Reds. Ahmedi akamwagizia kinywaji alichokuwa anakunywa. Hakukaa sana, simu ya Ahmedi kaita, akatoka nje sababu aliyekuwa anapiga simu ni mdogo wake Kasimu. Haikuchukua dakika nyingi kama ameonana tayari, akamlipa dereva pikipiki. Dogo vipi? Nimekuita uje kuenjoy maisha. Shukrani bro. Usiwazamini kakako. Nikipata na kutafuta tuna fly. Sina ndugu mwingine unajua. Ah, ni kweli kabisa bro. Wakajusha mpaka kaunta ambako huko Anei akatambulishwa kwa Kasimu. Ah, mmefanana. Anei katia neno, Kasimu akaagiza kinywaji chake wakaanza kunywa. Umwambia Dingi kwamba tuko wote? Ah, nitamwambia. Sababu tukitoka hapa tunaruka sehemu nyingine. Ujue mpaka majogoo dogo. Du, aselewa tulali. Kasema nani? Hakuna kulala leo. Maongezi yakaendelea wakiwa na furaha, lakini kwa wakati huo mawazo ya Kasimu hayakuwa hapa, yalikuwa kwa Anei. Pepo lake la ngono likamvaa, akaanza kumwangalia kwa macho ya kuibia, akimsaminisha jinsi ya kumwingia. Alipomwona anaelekea upande wa chooni, na yeye akamuingia huko huko. Kisha akarudi kuketi akiwa na tabasamu. Hapo hakukaa sana, walimwaga Anei na kuondoka wakielekea kiwanja kingine. Wote kichwani kwa leo amewaka, yani bwi. Nataka nimuoe Yusrat mdogo wangu, alafu nikupe kamati ya vinywaji. Ahmedi akaropoka akimwambia mdogo wake. Hakuelewa sentensi hiyo, ilikuwa ni kama mshale wa moto kwake. Ili kuzilisha hilo akaanza kumtafuta Yusrat hewani, lakini simu iliita bila kupokelewa. Akapiga tena ikapokelewa. Hello? Ahmed akapigwa na butwa, akahisi kama pombe zimeisha kichwani, kwani sauti iliyosikika ilikuwa ni ya mwanaume usiku huo. Jambo lilofanya apatwe na mshtuko mkubwa sana moyoni. Aha. Sawa, twende upande wa majambazi kidogo msikilizaji. Unaambia mateso alikuwa anapata jambazi anayeitwa Jitumbaya yalizidi kipimo chake. Askari walimsulubu vya kutosha ili tu atoboe siri na kusema ni wapi mwanafunzi anayesoma chuo cha Makumira alipo. Katika kituo cha Central ndipo alipohifadhiwa kipewa kila aina ya mateso usiku na mchana, lakini wapi, hakuwa tayari kutoboa siri hiyo iliyokuwa ndani ya kifua chake. Umegoma kusema sio? Afande Mkumbo siku ile aliingia ndani na kufunga chumba hiko kidogo ambapo majambazi sugu hifadhiwa kwa ajili ya mahojiano. Kusema ukweli mnanionea, sijui chochote kile. Hautajua tu, na leo ndo utajua kwa nini kachumbari sio mboga lakini ni muhimu sana kwenye pilau. Urefu wa afande huyo na weusi wake uliendana na maneno yake. Aisee, alikuwa ni mwenye sura mbaya ya kutisha.
Ilielekea kabisa ndiye ambaye alikuwa anamtegemea kwenye shughuli kama hizo za kutesa majambazi sugu. Hilo lilikuwa wazi na sio eti mkwara, kwa sababu walimtoa katika kituo kikubwa cha Oysterbay. Naomba nikuhakikishie kwamba utanitajia wenzako. Afande Mukumbo akatoka nje. Alivyoingia tena ndani ya chumba hicho alikuwa ameshika plaizi na mkasi. Hakuna mtu yeyote ule anayetoka humo akiwa na siri kifuani mwake. Kile alichokizungumza hakikuwa mkwara, ulikuwa ni ukweli mtupu kwamba Afande Mkumbo alikuwa ana roho ya kinyama. Kwake yeye kumkata mtu masikio ama vidole ilikuwa ni jambo la kawaida sana, ili mradi tu ukweli utajwe. Alichokifanya ni kusimama kama ameshika plaizi bila hata kuuliza, akamsogelea Jitubaya na kuanza kubinya sehemu zake za siri. Mkononi kama ameshika picha ya Hajira Timpila. Unamjua huyu binti? Hapana, simjui. Sehemu zake za siri zikaendelea kubinywa kwa nguvu. Jitubaya jikaza kisabuni. Afande Mkumbo kuishia hapo, akaendelea na zoezi hilo. Dakika mbili baadaye adhabu ikabadilika. Mkono wake ukachukuliwa na kuwekwa mezani. Bila kuuliza chochote kile, kidole kimoja kikakatwa na kudondoka chini, damu zikaruka. Kidole kinachofuata kikashikwa. Florian Fredrick. Sikusikii. Florian Fredrick. Kafanya nini? Ndo anajua. Yuko wapi? South Africa, lakini anaingia kesho kutwa tarehe 2. Jitubaya alizungumza kila kitu. Akamtaja Florian Fredrick ndiye mkandarasi wa mambo yote. Askari wakachukua maelezo na picha yake. Famasiara nini? Tarehe 2 mwezi wa 7 saa 11 jioni wakawasha defender na kwenda moja kwa moja uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere ili kumweka chini ya ulinzi Florian Fredrick. Askari wote wakawa wamevaa kiraia, haikuwa rahisi kuwagundua. Wakajigawa wakiwa makini kabisa kutazama lango la abiria wanapotoka ili wamtie mikononi Florian Fredrick. Hivyo wote waliamini kupitia yeye wangejua ni wapi Hajira Timpila alipo. Umeona bana? Ilikuwa ni ajali mbaya tena ya kusisimua. Kuna wengine walikuwa wameshika vichwa, baadhi yao waliogopa na kuziba mdomo kwa mshtuko. Wanawake walikuwa waoga wa kuweza kuangalia mara mbili mbili. Mbele yao kulikuwa kuna gari ambalo lilikuwa limepondeka pondeka na kilichoonekanika hapo zilikuwa ni damu nyingi pamoja na vipande vya nyama. Kwa picha tu hakuandalia mtu yeyote yule kutoka akiwa hai ndani ya ajali hiyo. Waandishi wa habari hawakutaka kucheza mbali, walifanya kazi yao ipasavyo. Jeshi la polisi lilikuwa tayari limeshawasili na tukio. Ajali ilisababisha barabara zifungwe na kufanya msongamano mkubwa wa magari. Kilichofanyika ni simu kupigwa ili gari maalum lenye winchi lije pale kuinua kontena lilokuwa limelalia gari dogo. Haikuchukua dakika nyingi sana, gari kubwa likatokea na kuanza kunyanyua makontena taratibu. Hapo ndipo wenye roho nyepesi waliangalia pembeni. Walichokiona hakikuwa rahisi kuandika. Vichwa vya watu wawili vilikuwa pembeni vimekatika, mikono mitatu ilikuwa kando kando. Licha ya ajali ya kutisha namna hiyo, lakini kwa askari ilikuwa ni kawaida sana kwao kushuhudia matokeo kama hayo, na ndio maana wakaendelea na kazi yao. Fanyeni mvute hayo magari pembeni, maiti zipakeni kwenye gari, zoezi hili liishe, mambo mengine yaendelee. Sauti ilikuwa imetoka Kamanda Mtambo Kiaro, kiongozi wa operesheni hiyo. Alikuwa anataka kwanza magari yalikuwa yamepata ajali yatolewe pembeni ili magari mengine yaendelee na safari. Katikati ya zoezi hilo, gari la wagonjwa likawa limefika tayari kwa ajili ya kupakia maiti ili ziende kuhifadhiwa mochwari. Afande, askari mmoja ambaye aliita kwa nguvu kwa akionekanika kushtuka baada ya kuchunguza huku na kule ndani ya gari ndogo. Hiyo ilifanya askari wawili wasoge karibu yake. Kuna nini? Hebu tizama. Wote wakatupa macho kwa chini ya siti ambako waliuona mwili wa msichana ulikuwa umeloa damu. Kilichokuwa kimewashangaza zaidi ni bastola za moto walizokuwa wameziona ndani ya gari hilo. Tukio hilo wakaliunganisha moja kwa moja na ujambazi. Kila askari akaanza kutafsiri jinsi alivyoelewa ajali hiyo. Huyu ni mzima na anahema. Afande mmoja akasema baada ya kumshika msichana aliyemkuta kifuani, kwa sababu alikuwa amevalia gloves maalum. Haraka sana msichana huyo akaingizwa ndani ya gari la wagonjwa ambapo ndani yake kulikuwa na madaktari watatu, ambapo hapo hapo walianza kushughulika naye. Uchunguzi ukizidi kuendelea, lakini hawakufanikiwa kumpata dereva wa lori na utingo wake. Wote walikimbilia kusikojulikana. Gari maalum la kupakia wagonjwa likaendelea kupiga king'ora kuashiria magari yote yapishe barabarani. Hiyo ilimaanisha gari lilikuwa na mgonjwa aliyekuwa anahitajika awaishwe hospitali haraka iwezekanavyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwani walifika katika hospitali ya St. Teresia ndani ya dakika chache. Mgonjwa akashushwa kwa kasi na kuwekwa juu ya kitanda chenye magurudumu kwa chini. Akaanza kukimbizwa kwa kasi mpaka ndani ya wodi ambapo huko madaktari walimshambulia wakimpa huduma ili kuokoa maisha yake. Kilichowashangaza madaktari ni vidonda alivyokuwa navyo.
Kwa taaluma waliokuwa nayo walielewa kabisa majeraha hayo yalisababishwa na risasi kwa sababu yalikuwa ni kama matundu matundu madogo. Hiyo ikafanya ilete hali ya sintofahamu. Licha ya yote hawakuacha kumtibia kwa sababu walipewa oda hiyo kutoka jeshi la polisi, ambapo baadaye maaskari walifika na kumfunga pingu msichana huyo akiwa hapo hapo kitandani. Huyu ni jambazi. Katika gari aliyokuwepo tumekuta bastola nyingi tu. Inaelekea walikuwa wanaenda kufanya uhalifu, wakapata ajali. Ana kesi ya kujibu. Kamanda mmoja akasema alikuwa na kila sababu ya kuamini jambo hilo kwa sababu ya tukio zima alikuwa ameliona. Kwa takriban siku tatu nzima wakaendelea kumshughulikia mgonjwa ambaye hata jina lake hawakulijua. Mbaya zaidi, hakuna ndugu yake mmoja alikuwa amefika kumuona. Jambo hilo likawapa jibu tosha kwamba ni jambazi na ilikuwa ni lazima baada ya hapo wamhukumu gerezani. Hilo lilikuwa halina mjadala kabisa. Basi bwana, kumbukumbu zilianza kumjia taratibu sana. Kichwani kwake kulikuwa kuna matukio kila aina ya kutisha yakiwa yanakuja na kupotea. Mara ya mwisho alijikuta amezinduka katika kijiji chenye binadamu wa ajabu. Alifumbua macho yake na kutizama huku na kule, akamwona mwanaume mrefu kwenda hewani amevalia koti jeupe shingoni, amezungusha kifaa cha kupimia mapigo ya moyo. Hapo bila hata kuuliza chochote kile akajua kabisa yuko hospitali. Lakini bado hakuelewa amefika vipi eneo hilo na nani ambaye amemfanya afike mahali hapo. Hilo ndio swali ambalo lilikuwa linamtesa sana. Mkononi mwake alikuwa na drip ya maji ambayo ilikuwa nusu tayari. Daktari alipomuona mgonjwa wake amefungua macho alitabasamu na kumwendea kwa kasi. How do you feel? Akamwonyesha kama unaendeleaje. Ilikuwa ni swali kutoka Dr. Sajo Mlendwa, daktari bingwa ambaye kazi yake ilikuwa ni kukarabati miili ya binadamu wenzake. Uhakika aliyokuwa nao ni kwamba msichana huyo angepona na alikuwa tayari akashamwekea dawa ya kuondoa sumu ya risasi alizopigwa. Licha ya yote alikuwa anatamani kujua tatizo la mgonjwa wake. Licha ya kwamba hata yeye aliamini kuwa ni jambazi, badala ya msichana huyo kujibu aligeuza shingo yake upande wa pili. Hapo ndipo aliposhtuka zaidi baada ya kuona na pingu mkono wake mmoja ambayo ilikuwa imefungwa na chuma cha kitanda. Kwa nini mmenifunga pingu? Aliuliza kwa sauti ya mbali kidogo lakini iliyosikika. What did you just say? Akimaanisha kama amesema nini? Ilielekea ni wazi kabisa ilikuwa ni lugha gongana. Daktari hakuelewa mgonjwa huyo alikuwa anazungumza lugha gani. Why did you handcuff me? What did I do? I am asking you what's wrong. Don't you hear me? Akimaanisha kwamba kwa nini mmenifunga pingu? Nimefanya nini? Na kuuliza kosa langu nini hata unisikie? Akauliza kwa ukali kidogo, ingawa kwa mbali alikuwa anahisi maumivu ya kichwa. Swala la kufungwa lilimchanganya akili yake. Relax, akimaanisha kama pumzika. Why am I even here? Who brought me here? Akimaanisha kwamba kwa nini hata niko hapa? Nani kanileta hapa? Ilikuwa ni maswali mengi mno aliyokuwa anauliza kwa mfululizo. Relax, you are safe here. Just calm down and I will explain everything to you. Police brought you here unconscious 2 days ago. They actually saved you from the car accident and akamaanisha kwamba hivi, tulia tu, uko mahala salama. Tulia tu, mimi nitakuelezea kila kitu. Ni hivi, polisi walikuwa wamekuleta hapa ukiwa hujitambui ndani ya siku mbili zilizopita. Na kiuhakika walikuwa wamekuokoa kutoka kwenye ajali ya gari. Na kabla Dr. Sajo Mlendwa hajamalizia alichokuwa anataka kusema, kaingia askari mmoja. Akatembea mpaka kando kando ya kitanda. Wakasalimiana daktari, naye akawa ameanza kuhoji maswali kuhusu hali ya mgonjwa. Akamgeukia mgonjwa na kuanza kumuuliza maswali. Hapo ndipo alipojua jina lake anaitwa Hajirati Mpira. Basi bwana, tukirudi upande wa mtaalamu, lilikuwa ni gari la gharama lililokuwa limefanya kila mkazi wa eneo hilo la Ilala Boma aoshe macho kwa kulitazama tu. Abiria walikuwa wanapita kwenye madalala, hata wao waligeuza shingo zao wakalisifia. Lilikuwa ni gari zuri la kifahari ambalo kwa kipindi hiko lilikuwa ni vigumu sana kwa mtu yote kulimiliki. Mbaya zaidi, lilikuwa lina unguruma na vioo vilikuwa vyeusi sana, yani tinted, kumaanisha kwamba mtu aliyekuwa ndani hataki kuonekana. Hilo lilikuwa wazi kabisa kwa sababu George Charles hakutaka kuonekana ni tajiri. Hata hivyo, gari hilo hulitumia mara chache mno. Tangu aiagize hiyo ilikuwa ni mara yake ya tatu kuliendesha. Akiwa ndani ya gari wakati wote alikuwa anatizama huku na kule akimsubiri Yusuf tena mpeleke wazazi wake Ilala. Dakika 12 baadaye simu yake ya mkononi ikaita, akapokea haraka kwa sababu ilitoka kwa Yusrat. Na jinsi mapigo yake ya moyo yalivyokuwa yanadunda ilimwogopesha mpaka yeye mwenyewe. Sio siri kuna hali ambayo alikuwa anajihisi ndani ya mtima wake ambayo ilikuwa ni ya tofauti kabisa. Alihisi kumpenda kwa dhati Yusrat, lakini bado hakumwambia. Sio kwamba hakuwa na uwezo wa kumweleza kile alichokuwa moyoni mwake. La hasha, alikuwa anataka kufuata taratibu zote. Range Rover Vogue nyeupe hapa karibu na Shell. Gari nyeupe ipo moja tu, ndio hiyo hiyo. Haya.
Mguno huo wa mshtuko ulikuwa wazi kabisa ya kwamba Yusrat ameshtuka baada ya kuliona gari hilo. Hazikupita hata sekunde mbili akawa amefika. George akafungua mlango na Yusrat akaingia ndani wakasalimiana. Tunaelekea wapi? George Charles ameuliza. Tunaingia mtaa ule katikati kule. Twende nitakuelekeza. Safari kaanza hapo hapo na ndani ya gari ukimya ukawa umetawala, lakini kulikuwa kuna nyimbo nzuri laini ikiwa inapigwa taratibu kabisa. Walivyoingia katikati ya mtaa, Yusrat akawa na kazi ya kumwelekeza njia za kupita. Walipofika waliteremka wote na kushuka wakaingia ndani. Wazazi wa Yusrat wakampokea vizuri, wote wakaonyesha tabasamu na jinsi walivyokuwa wamemuona tu, wakawa hapo wenye uhakika kabisa mwanaume huyo hakuwa mbabaishaji na tapeli. Kilichoaminisha zaidi ni jinsi alivyokuwa anazungumza kwa umakini na sera zake za kwa ujumla. Kitu kinachobarikiwa George namna anavyozungumza na watu. Alikuwa akiongea taratibu. Hiyo ilifanya kila mtu atamani aongee zaidi. Kila kitu kilivyokuwa sawa, naye akawataka wazazi hao wajumuike awapeleke nyumbani kwake. Hapana, sio leo babangu. Mama akaweka kidogo mkazo, mwaliko huo ulikuwa ni wa ghafla sana. Na waomba sana wazazi wangu. George Charles akawasihi. Haikuwa kazi ngumu kwa sababu sifa yake kubwa ilikuwa ni kutokubali kushindwa kitu anachotaka. Alitumia kama nusu saa mpaka wazazi hao wakawa wamekubali kufika kwake. Hapo hapo akawa amepiga simu nyumbani kwake waandae chakula cha usiku kwani kuna wageni angeenda nao. Kila mtu akawa amejiandaa na baadaye akawa ameingia ndani ya gari. Safari ya kwenda Masaki ikaanza hapo hapo. Ndani ya gari kila mtu alikuwa na wazo lake. Ulisema una kampuni? Mzee Solomon akawa ameanza usaili wakiwa wako ndani ya gari. Nina kampuni na viwanda pia. Wakati mwingine mzee huyo hakutaka kuyaamini maneno hayo kwa sababu maneno yake amesema George yalikuwa ni mazito kulingana na umri wake. Hongera sana, elimu yako ipo vipi? Samahani kwa maswali lakini. Na PhD ya uchumi. Hongera kijana, hongera sana. Baba hakutaka kuuliza maswali mengine zaidi. Kichwani mwake ilimjia taswira fulani hivi, huenda George Charles ndiye mkwe wake. Japokuwa jambo hilo litamani liwe kweli. Walifika Masaki wakawa wameingia katikati ya mitaa huko wakawa wamesimama nje ya geti kubwa ambapo George Charles alibonyeza remote iliyokuwa ndani ya gari lake. Geti hilo lilikuwa na magurudumu chini, taratibu likawa limeanza kusogea. Watu wote wakawa wametupa macho ndani kushangaa jengo kubwa la ghorofa tatu. Hakuishia hapo, akaangalia vizuri nje na kuona bustani ya maua ilikuwa imepambwa vizuri kabisa. Kando kando kulikuwa kuna magari yamepaki. Hiyo ilifanya wazidi kudua. Hata kwa Yusrat ilikuwa ni hivyo, bumbuazi alilokuwa amepigwa halikuwa na kipimo chake. Taratibu gari likaenda kuegeshwa sehemu maalum na watu wakashuka. Karibuni kwangu. Kila mtu alikuwa akishangaa kwa staili yake. Wakaingia ndani, sebule ndo usiseme, ilipambwa kwa vitu vya gharama sana na ilikuwa kubwa mno. Kabla hawajakaa vizuri, wakaletewa vinywaji ili wasuuze makoo yao. Kilichoshangaza nyumbani hapo ni kutoona dalili yoyote ya mtoto ama mwanamke ambaye angewakaribisha, yani mke wa George Charles. Badala yake George Charles ndiye ambaye alikuwa busy kuwahudumia. Jisikieni huru kabisa, hapa ndipo kwangu, japokuwa sio mkaaji sana. Asante sana. Jumba lote hili unaishi mwenyewe? Mzee akauliza swali la mtego akitaka kujua kama George Charles ameoa ama yupo single. Naishi na wafanyakazi ndo nisaidia saidia. Mama yuko wapi yeye? Mama yupi? George Charles akarudisha swali. Ilielekea swali hilo hakuweza kulichambua vizuri. Anamaanisha wifi. Yusra kama amepigia msumari ili kumwelewesha George Charles. Hiyo ikamfanya mwanamume atabasamu kidogo. Bado sijabahatika kumpata mwenzangu, nipo mbioni lakini. Kauli hiyo iliwacha midomo wazi. Hakuna ambaye alikuwa tayari kuamini kwamba mwanaume kama huyo mwenye uwezo kipesa akawa yupo peke yake tu. Ilipofika saa 2 wote wakawa wameingia mezani kula chakula. Saa 4 usiku wakawa wameaga na kushukuru, ambapo hapo ilibidi George awarudishe kwa Ilala Boma. Alipokuwa njiani katikati ya safari anarudi kwake baada ya kuwafikisha, akasikia simu inaita nyuma. Alipogundua ni simu ya Yusra, ikaita tena na tena, ikaita na kukata. Ikaita tena, jina lilokuwa linaonekana juu ya kioo ni My Love. George Charles aliumia moyo, lakini alitaka kupokea na kumpa taarifa kwamba simu imeachwa. Akafanya hivyo. Halo? George akapokea simu na kusema, upande wa pili ukawa kimya kidogo. Naomba niongee na mwenye simu. Sipo naye karibu hapa. Wewe ni nani? Ndugu yake. Naweza kuongea naye sasa hivi? Nipe kama dakika 10 hivi. Hapo hapo George Charles akawa amekata simu na kuweka gari kando. Ilikuwa lazima ageuze gari kurudi Ilala Boma ili kumkabidhi Yusra simu yake. Hicho ndicho kilichotokea. Akafanya hivyo na bahati nzuri alivuka geti kafunguliwa na Yusra mwenyewe. Simu yako eh? Oh my God, thanks. Nilikuwa nataka nikupigie simu sasa hivi. Ulikuwa umefika mbali? No, nilikuwa niko jirani tu hapo. Have a good night. George Charles akasema na kumwangalia Yusra machoni. Alikuwa ni macho fulani hivi ya tofauti kabisa. Ilifanya msichana huyo angalie chini kwa aibu za kike kike. Wakaagana sasa kama ingia ndani chumbani kwake. Cha kwanza kabisa ni kumpigia simu Ahmed simu. Hapo ikapokelewa. I miss you.
Yusrat akasema, asante, thank you. Kwani baby hujanimisi? Mdoto ulikuwa wapi ndo unanitafuta sasa hivi? Nilitoka darling. Wapi? Kuna sehemu nilienda. Okay sawa, kesho. Ahmed upo sawa? Sijui. Mbona sikuelewi? Amindo sikuelewi. Nimefanya nini kwani? Ulikuwa na nani leo? Wapi baby? Yusrat akajibu kwa swali. Nijibu swali Yusrat. Siku hizi sikuelewi unajua. Ulikuwa wapi? Nilitoka na nani? Na marafiki zangu. Usinidanganye. Kuna mwana alipokea simu yako. Sentisi Ahmed kafanya mapigo ya moyo ya Yusrat ya hame njia. Hatari na nusu. Twende upande wa jeshi la polisi Tanzania. Siku zote lilikuwa makini sana na kila kitu kilikuwa kimepangwa kuanzia mavazi mpaka mbinu ya kumtia mikononi Florian Frederick. Walivaa nguo za kiraia na walikuwa makini sana kuangalia langoni. Hakuwa karibu karibu, kila askari alikuwa ametawanyika na kusimama kwa mahesabu sana. Saa 12:15 jioni ndipo akaona abiria wengi wakiwa wanatokezea kwenye lango kubwa. Umakini wao ulikuwa ni mkubwa mno. Wakamwona mwanaume mmoja kama amevaa miwani mikubwa meusi ya rangi. Afande mmoja ambaye alikuwa karibu na mlango akatoa picha na kuangalia, akamwangalia mwanaume aliyekuwa amejitokeza, akageuka pembeni na kumpa ishara afande mwenzake kwa njia ya kichwa. Kilichonishangaza zaidi ni kitendo cha Florian Frederick kuvua miwani. Hapo ndipo walipomuungia nyuma nyuma, wakitembea kumfuata mpaka alipokuwa amefika kwenye maegesho ya magari. Kabla hajafikia taksi akasimamishwa. Kijana, upo chini ya ulinzi, unahitajika kituo cha polisi. Afande mmoja kama amesema na kutoa kitambulisho, akamuonesha Florian kama ametazama huku na kule na kutabasamu kana kwamba hajashtuka. Kalofanya chote kile, askari wengine watano akasogea karibu na kumweka chini ya ulinzi. Hakika siku hiyo ilikuwa ndo 40 yake. Ukisikia za mwezi 40 basi ndo hizi hapa. Mpaka hapo msikilizaji, katika sehemu ya 9 basi nakuwa sina la ziada. Usikose kuwa nafuata, itakuwa ni sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza. Tupate kwamba ambana simulizi yetu iko uzuri zaidi kujua nini kinaendelea na mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli. Mtunzi ni Emmanuel F. Okwai, director Owen kutoka Simulizi Mix na ambaye anakusimulia. Sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza iko ndani ya SMX Hub right now sasa hivi, ambapo pia unaweza kuipata msimu wa pili wa simulizi hii ili kujua nini kiliendelea ndani ya mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la ABEE Shemeji. Tukutane katika sehemu ijayo. Mambo ni mengi, muda mchache. Burudani sana.